Kwa upande wako kwa Tanzania, msanii gani ambao unamuona like ukienda nyumbani kwenu anapigwa sana, ukienda pia nchi za jirani maybe unamsikia sana, nje na vile ambavyo labda watu wanaweza kawa hawafahamu, like Rwanda anasikika sana, lakini pia ukienda Burundi utamsikia sana.
The king himself, unajua msanii wa Afrika, Diamond Platnumz. What else? Yaani ukienda nchi za ambazo wanaongea Kifaransa sana sana, mtu ambaye wanamjua ni Diamond Platnumz. Yeah, my country wanaongea Kifaransa, Kiingereza kidogo. Kwa hiyo nchi nyingi ambazo wanaongea lugha nyingine, ukiambiwa msanii gani ambaye ni msanii mkubwa kutoka Tanzania ambaye they really appreciate, utasikia ni Diamond Platnumz. That's yeah.
Kwa Tanzania, mwanamuziki gani ambaye kwa upande wako wewe una appreciate, unajua kabisa yeah, huyu ni mwimbaji?
Ruby. Yeah, well, that girl has a very nice voice. Kwa kweli sijui nimfananishe na nani. She have a voice like a guitar. Ukisikiliza, you never stop listening the voice. Yeah.
Mwana HAS-BILLION niko na Jack Varens, moja kati ya warembo kutokea Rwanda, lakini pia moja kati ya watu ambao wana mambo mengi ya kuweza kushare na wewe na ni time nzuri ya kuweza kuongea naye. Mambo ni aje?
Safi.
Fresh za Rwanda.
Fresh. Wow, nzuri.
Wako fresh wote.
Wazima.
Niambie kwanza, uko TZ una muda gani?
Tuseme na share maisha ya hapa na kule. Yeah, mzazi mmoja huku, mzazi mwingine kule. Kwa ni maisha nusu nusu. Yeah. Yep.
Huwa naona sana kazi za watu wanaotokea Rwanda, walio wengi wamekuwa ni waimbaji. Waimbaji fulani hivi, waigizaji fulani hivi, mamodo fulani hivi. Kwa upande wa wewe imekaa vipi?
Nahisi uko sahihi kwa kila kitu ulichokisema. Yeah, trying to sing, doing acting and some modeling those years back. Yeah.
Kipi ambacho unakipa priority?
Singing. Yeah.
Kwa hiyo nikwambia sasa hivi uimbe, utaimba?
Inategemea na unataka niimbe nini.
Ningetamani ufahamu kwenye uimbaji imekuchukua muda gani kuingia na kuwa sehemu ya wanamuziki waimbaji wanaopenda kuimba?
I say, mziki ni kitu ambacho kiko ndani, kwa ni tangu utoto unajikuta unaimba. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo tunakuwa tunavifanyia marekebisho kidogo, lakini mziki ipo damuni. Yeah.
Tanzania tumejaliwa kuwa na wanamuziki wengi sana, lakini pia najua hata kwenu mna wanamuziki. Kwa Tanzania, mwanamuziki gani ambaye kwa upande wako wewe una appreciate, unajua kabisa yeah, huyu ni mwimbaji?
Ruby. Yeah, well, that girl has a very nice voice. Kwa kweli sijui nimfananishe na nani. She have a voice like a guitar. Ukisikiliza, you never stop listening the voice. Yeah, she really knows.
Na tukiachana na Ruby, labda una mwingine yote ambao unaweza ku appreciate?
To men's, well, labda itakuwa ni interview, lakini umeniuliza ambaye akiimba na feel the music, the vibe, Ruby. Nitarudi pale pale.
Nakubali. Kwa upande wa Ruby, of course ni miongoni mwa waimbaji ambao unajua muziki wao karibia kila mwana HAS-BILLION ana appreciate. Nje ya sauti, kitu gani ambacho unakipenda kwa Ruby?
I don't know much about her, but I think she really focus on what she want. Kwa kitu ambacho anakitaka, ana go for it. Na tumaini mtu ambaye anapenda mziki, kwa sababu nyimbo yake ya kwanza uifananishe na nyimbo ya pili. Mtu anayependa mziki anapofundishwa anafundishika, si ndio? So that's the thing ambacho I see kwake. Kuna wimbo mmoja nilikuwa nasikia, it's like a reggae or something, yani hivyo. So wow, she's good. Yeah.
Ruby sasa hivi ni miongoni mwa warembo ambao unajua karibia kila mwana HAS-BILLION anayekutazama pia atakuwa anamfahamu kwa uimbaji wake. Kuna changamoto nyingi ambazo warembo mmekuwa mkikutana nazo kwenye ulimwengu wa uimbaji. Unahisi ni kitu gani ambaye kwa upande wako ni changamoto kubwa kwa upande wa uimbaji wa kike?
Well, some people trying to take advantage. Kuna watu ambao akikuona kwa muonekano anachukulia ulivyo, kwa unajua anakuragai kwamba I'll make you famous, nitasimamia kazi zako and blah blah. Ukiona ukishamruhusu kupata ile nafasi, yule mtu hataonekana tena. Yeah. Kwa watu wengi wanakuja kwenye maisha yetu kwa sababu wanataka kitu fulani, lakini sio kutusaidia kwa vipaji vyetu. No.
Na kwenye hizo changamoto kwa upande wako, of course ni mrembo mzuri ambaye una muonekano, lakini pia naona Kiasi fulani hivi uko vizuri. Changamoto hizo ushakutana nazo?
Nyingi. We have been surviving. Yeah, nikikwambia nyingi we have been surviving namaanisha kwa sababu unajua watu wengi kwenye sanaa wanatafuta watu walioko warembo, lakini kwenye urembo wao wengi akilini mwao wako after kitu kingine, sio yule mtu kuwepo pale. Zipo unakuta unafika sehemu, okay, I love presenting, I love being a presenter. Kwa hiyo unafika sehemu kwamba unaomba kazi, wanakupa interview, unapita, lakini anakwambia unajua huwezi ukapata hiyo interview mpaka iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Unapoona yani yale mambo yamekushinda, masharti kuzingatiwa, unaachana na kazi. Tunapoteza muda mwingi sana. Unapoteza jambo ambalo ungelifanya kwa muda mdogo sana, unaacha. Yeah. Ila ukitaka kupata, some of them they just go on.
Kwa hiyo maanake kuna baadhi ya wasanii ambao ni maarufu maybe wako kwenye industry na wengine ambao sio maarufu ambao wameshajikuta kwamba rushwa hizo wameshazipitia sana.
Watakubaliana na mimi, sidhani kama kuna msichana ambaye aliwahi kupita bila kuombwa kitu kingine kuachana na kazi, ambaye alisimama kweli akawa labda uwe tajiri, yani uje kabisa uwe billionaire kwamba I have everything, mimi ndo nawaajiri, lakini kwamba unataka kufika sehemu fulani, yani unahitaji mwanzo. No.
Hatari sana. Tanzania tumejaliwa kuwa pia na wasanii wa kiume ambao sasa hivi mziki umegeuza kama biashara, sio tu kipaji. Kwa upande wako kwa Tanzania, msanii gani ambao unamuona like ukienda nyumbani kwenu anapigwa sana, ukienda pia nchi za jirani maybe unamsikia sana, nje na vile ambavyo labda watu wanaweza kawa hawafahamu, like Rwanda anasikika sana, lakini pia ukienda Burundi utamsikia sana.
The king himself, unajua msanii wa Afrika DiamondPlatnumz. What else? Yani ukienda nchi za ambazo wanaongea Kifaransa sana sana, mtu ambaye wanamjua ni DiamondPlatnumz. Yeah, my country wanaongea Kifaransa, Kiingereza kidogo. Kwa hiyo nchi nyingi ambazo wanaongea lugha nyingine, ukiambiwa msanii gani ambaye ni msanii mkubwa kutoka Tanzania ambaye they really appreciate, utasikia ni DiamondPlatnumz. That's yeah.
Unahisi ni kwa sababu ya maybe mziki wake ama kwa sababu alishawahi kushirikiana na Innoss'B ambaye ni mwongeaji wa Kifaransa, ama unahisi ni kwa sababu gani haswa?
The guy anajua kujitangaza. The business, unajua mziki ni biashara hata kama unajua. So about the business ni matangazo. The guy hata kwenda nje kwa ajili ya kupata wasanii wengine ni biashara. So he knows, yupo kwenye management nzuri ambayo inajua kufanya biashara ya music. That's the thing we appreciate. Yeah.
Mwanaspidi ni moja kati ya masuala ambayo pia nitamani kufahamu kutoka kwake kwa Tanzania Bongo Movie, msanii gani ambaye unamappreciate?
Kwa wadada namkubali Wolper. Yeah.
Kwa nini Wolper?
Kwa sababu first of all anajua anachokifanya akiwa ana act. Unajua kuna yule mtu ambaye ukimpa character unaona kabisa kwamba huyu anajua kuigiza, unajua eh? Ni character, okay, mimi ni msichana ambaye maybe I'm having someone's husband, unajua, but I have to be like a little stinky like a bitch, then she knows how to be. Okay, maybe she's because she has that beautiful eyes and her face. Well, but she really knows how to act. Seriously, yeah.
Okay, na kwa Bongo Movie maybe?
Men. Yeah. Kwa wavulana, well, Mlela. Yeah.
Kwa sababu gani Mlela?
Kwa sababu anajua kubadilika na characters. Yeah. Hakuna character ambayo amewahi kupewa kwamba afanye hivi akafanya less. Sijaona. Yeah. So
Bwana, asante sana. Nadhani kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwako. Tutegemee mziki lini, movie lini, kwa sababu umeniambia karibia unafanya vyote.
well, everything is coming kwa sababu kila kitu kikiwa kinakuja vyote vikaja vyote, lakini ya tutegemee vitu vipya.
Usisahau kusubscribe, kulike.